So kwenye hii video nitaenda kuelekeza namna ya kubadili ringtone ya iPhone yako iwe tofauti na zile ambazo umekutana nazo kwenye simu yako, yaani ambazo karibia kila mwenye iPhone anakuwa nazo. Kama ambavyo unaona mimi nimebadilisha hapa, nimeweka nyimbo ambayo ninaipenda mimi, na wewe vile vile unaweza ukaweka nyimbo ambayo unaipenda wewe. So unachotakiwa kufanya kwanza, kabla sijakuelekeza namna ya kubadilisha ringtone yako, inabidi kwanza ufahamu namna ya kudownload nyimbo kutoka kwenye internet uingize directly kwenye simu yako. Fungua browser yako unayotumia, mimi natumia Safari. Kwenye search bar andika nyimbo unayohitaji na mwisho andika MP3. Kama unavyoona hapo zinakuja websites tofauti tofauti ambazo unaweza kudownload nyimbo unayohitaji. Ingia website moja wapo then download hiyo nyimbo. Ukishamaliza funga browser yako then nenda fungua files. Kama huna unaweza kudownload kutoka kwenye App Store. Then fungua hapo palipoandikwa iCloud Drive, then nenda folder lililoandikwa downloads na huko utakuta nyimbo yako iliyo download. Lakini mimi huwa napenda sana kuweka vitu viwe organized. Kwa hiyo nitaitoa hapa, nitai long press, then nitabonyeza copy, nitakuja hapa palipoandikwa on my iPhone. Hapa natengeneza folder mpya ili nyimbo zote zile nilizo download niwe nakuja kuziweka huku, na hapo nakuwa nimeshamaliza. Step inayofuata, nenda App Store then download application inaitwa GarageBand. Mimi hapa tayari ninayo, kwa hiyo naifungua moja kwa moja. Nitakuja hapa kwenye create song. Sasa hapo utakuta kuna options nyingi. Inabidi utafute sehemu iliyoandikwa audio recorder then ubonyeze hapo. Kitu cha kwanza kabisa hakikisha unazima hiyo sehemu inayowaka blue hapo juu kwa kuibonyeza tu. Then bonyeza hizi bars zenye rangi nyeupe upande wa kushoto juu. Then njoo upande wa kulia kabisa utaona alama ya jumlisha na ubonyeze hapo. Bonyeza hapo palipoandikwa 8 bars na ubonyeze hiyo arrow ya juu mpaka zifike 30. Then bonyeza sehemu yoyote tu ya pembeni ili ufunge hiyo sehemu. Alafu upande wa kulia juu kuna hiyo alama unayoiona hapo, bonyeza ili uweze kuingiza nyimbo yako iliyo download. Hapo juu utaona sehemu imeandikwa files pembeni ya Apple Loops, bonyeza hapo. Then nenda hapo chini palipoandikwa browse items na ubonyeze hapo. Unaweza kuja hapo kwenye downloads kuichukua nyimbo au ubonyeze browse hapo juu, urudi nyuma, then nenda hapo chini palipoandikwa on my iPhone, alafu select lile folder ulilotengeneza, then uchague ile nyimbo yako. Itakuja sehemu hii, itabidi usubiri kidogo ili nyimbo yako iweze kuwa imported huku. Ikishaingia then bonyeza hiyo nyimbo, then drag kuelekea hii sehemu nyeusi na uiweke nyimbo kuanzia hapo. Sasa hapo unaweza kuchagua nyimbo yako unataka ianzie wapi, na ukishamaliza bonyeza hiyo icon then bonyeza my songs. Baada ya hapo unaweza kurename ukaweka jina la nyimbo halisi, then ukabonyeza export na save as ringtone. Ukishamaliza hapo funga application, uje kwenye settings, then njoo kwenye sound and haptics, alafu uje hapo kwenye ringtone na utaona nyimbo uliyotengeneza na unaweza kuichagua. Hapo unakuwa umeshamaliza. Kama umependa hii video, usiache kusubscribe na share na mtu mwingine ambaye anahitaji naye kuweka ringtone ya iPhone yake iwe tofauti na zile ambazo kila mtu anazo kwenye iPhone yake. Kwa hiyo tukutane kwenye video nyingine.